Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana viongozi wote wenzangu wakiongozwa na Mama Susan Kihika, ndugu wananchi, watu wa Nakuru, hamjambo? Nakuru hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Moriega, Mulembe, Amoso ujo durua, abantu ba mintombo ya more, Chamge. Hebu nione tena, Bwana Yesu asifiwe. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii nishukuru Mungu kwa kuwapatia nafasi ya kunitembelea. Nataka niwakaribishe hapa katika makao ya naibu wa rais wa Kenya. Karibuni sana. Najua baadhi yenu mumewahi kufika hapa wakati mwingine. Najua pia pengine baadhi yenu hamjawahi kufika hapa. Nyote mnakaribishwa, na sio leo peke yake. Mungu akitupatia nafasi na nyinyi mkiwa na nafasi, karibuni tena. Nataka nimshukuru Senator Susan na viongozi wale wengine wote wa Nakuru kwa kupanga ili tuweze kupata mkutano huu, tuweze kuzungumza na tuweze kukubaliana vile tunaweza kwenda mbele pamoja. Nataka pia niwashukuru nyinyi, ni watu wa shughuli nyingi na mumeweka hustles yenu kando leo, mkasema wacha tutembelee ule hustler kule. Asanteni sana, karibu. Mimi nitasema tu mambo kwa kifupi kwa sababu nimewasikiza kwa makini wale wote mliozungumza. Nimewasikiza kwa makini na vile ilisemekana hapa, kaunti ya Nakuru ni kaunti muhimu sana kwa taifa letu la Kenya. Nawashukuru sana kwa sababu safari hii ya kuunganisha Kenya, nyinyi mnajua tulianza mimi na rafiki yangu rais kule Nakuru, na tulianza hiyo safari na Mungu akatujalia, kwa sababu yale malengo mawili tulikuwa nayo pale uwanja wa Nakuru tukiweka mkataba wa umoja wa Kenya, ilikuwa ni tuondoe siasa ya ukabila na chuki, na jambo la pili tuweke siasa ya sera ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Haya mambo mawili tumefaulu. Kwanza, Mungu alitujalia tukaunda Jubilee ambayo ilimeleta Wakenya wote pamoja. Tukashinda kura 2013, tukashinda kura 2017 kwa kuwaunganisha Wakenya. Tukafanya kazi nyingi kutoka 2013 pale, tumejenga reli imefika kwenu Naivasha. Tumejenga barabara mnazijua zile za Nakuru, imefika karibu kilomita 10,000 katika taifa letu la Kenya, barabara mpya za lami. Tumeunganisha stima huko kwenu Kenya mzima. Tulianza na watu milioni 2, sasa inafika karibu watu milioni 8 wako na stima katika Kenya. Tukajenga ma TTI Nakuru, tumejenga technical training colleges 5 mpya in the last 7 years. So kazi hiyo yote tumefanya, mahali tulitoa baraka ni Nakuru ya hiyo safari. Na mimi nataka niwashukuru sana. And that is why Nakuru is special, because that is where good things begin. Mimi nawashukuru sana kama watu wa Nakuru kwa sababu ni vile mumetushikilia, mkatuombea, mkatuunga mkono kwa kura zenu na kwa maombi na kutushughulikia, ndio sababu tumepata nafasi ya kuongoza taifa letu la Kenya mahali imefika. And I want to say on behalf of all of us who are elected, from the president to the MCAs, tunawashukuru sana. Mimi vile vile nataka niwaambie ya kwamba hata ingawaje hapa katikati kumetokea changamoto na matatizo kwa sababu ya ukorofi ya watu wengine hapo, lakini I want to give you my assurance kwamba nimeona dalili mpya tena ya sisi kutembea na kujenga kwa ile msingi tuliyoanzisha 2013. Kuna ishara mbili nimeona. Ya kwanza, kwa sababu tulipata matatizo na chama ya Jubilee ambayo tulijenga tukatengeneza ikawa chama kubwa, tukakuwa na wabunge karibu 200, tukakuwa na MCAs karibu 800, tukakuwa na magovernors na wale wengine wote. Lakini hapa katikati tulitembelewa na shetani na akavuruga chama yetu. Mapepo ikaingia huko ya watu wakorofi, watu wajeuri na watu wenye kiburi, na ikafika pepo ya kufukuzana. Huyu Susan wakafukuzwa, kina Murkomen wakafukuzwa, wengine wakafukuzwa. Sasa ile pepo mbaya ilimaliza KANU, ikakuja ikaingia Jubilee. Mnanielewa? Na ndio mkaona tukaketi chini kama viongozi hawa, na ni vizuri niwaambie kwa sababu nyinyi ndio wenye kujenga huu msingi wa umoja ya Wakenya na siasa ya maendeleo pale tulianza 2013. So wakati tulipata haya matatizo, tukanong'onezana, tukaketi chini na viongozi wengi na tukasema hatutaki kupoteza ile mkataba ambao tuliweka na msingi tukaweka ya umoja ya Wakenya na serikali ya maendeleo. Kama Jubilee imepata matatizo, lazima, kwa sababu sisi ndio tulikuwa na mbinu na ujuzi wa kuunda Jubilee, lazima tutafute njia ingine ya kuunda chama ingine ambayo ita replace hii ambayo imeingiwa na mapepo. Tunaelewana? Na ndio sababu hiyo tukaketi chini na hawa wabunge, zaidi ya wabunge 150 wa bunge la Kenya, tukaketi hapa tukakubaliana, hatuwezi kukubali kurudishwa nyuma kwenye siasa ya ukabila na chuki. Tunataka kuendelea mbele na siasa ya umoja ya Wakenya. Na ndio sababu hiyo tukaanzisha chama ya UDA ili ichukue nafasi yenye ilikuwa ya Jubilee ya kuunganisha Wakenya wote. Na wakati tumeanzisha chama ya UDA, tumepata ishara mbili ya kwamba Mungu ametukubali tuendelee na ile mkataba ilikuweko. Ya kwanza, mtu wa kwanza kuchaguliwa Kenya mzima kwa chama ya UDA akawa ni Nzuki wa kutoka London kule Nakuru. The first ever elected person, mtu amepigiwa kura na Wakenya, akawa ametoka Nakuru. Hiyo ikawa ishara ya kwanza ya kwamba tuko mahali pale tulianza pamoja na nyinyi. Ishara ya pili nimeona katika registration ya UDA Kenya mzima, Nakuru County ndio inaongoza.
So if there was anybody in doubt as to whether we are building on the foundation of the unity of the country and the politics of issues, we now have a confirmation that UDA is the party that will carry that vision into the future. Watu wa Nakuru, mnanielewa? Na ni vizuri niwaeleze ndio mjue kwamba mahali pale tulianzisha mimi na rais, kwa sababu ilikuwa ni mahali pagumu, na Mungu ametujalia. Hatutaki ile baraka tulipatiwa na Mungu, sisi ambao hatukukuwa na hesabu ya kuunda serikali tukaunda serikali. Mungu akatujalia tukafanya mambo makubwa ambayo serikali ingine haijawahi kufanya. Hatutaki tuipoteze kwa sababu ya siasa duni. Ndio sababu tukaketi chini tukaunda UDA. Na mimi nataka niwaulize watu wa Nakuru kwa mapenzi, nataka sisi wote tuungane na tuunganishe Kenya vile tulifanya na Jubilee, tufanye na UDA. Watu wa Nakuru, tunakubaliana tutatembea pamoja hiyo safari? Tunakubaliana? Jambo la pili, mimi vile vile nataka niwaulize, kwa sababu pale tulikubaliana ya kwamba tunataka kuunganisha Kenya, na Mungu pia ametuonyesha, kwa sababu katika kiwanja hii mahali mmeketi hapa, tumeketi chini hapa na wabunge 150 ambao wamekubali, wengine wametoka chama ya ODM, wengine wametoka Ford Kenya, wengine wametoka chama ingine UDF, wapi. Sote sisi wengine tumetoka Jubilee, sote tumeungana tukawa sasa ni watu wa UDA. Saa hizi nikiwaongelesha, chama yenye wabunge wengi kabla hatujapiga kura ni chama ya UDA. Mtu ya kitendawili akiita chama yake haiwezi kupiga watu 80. Ile mtu ingine ya watermelon hawezi kufikisha watu 20. Ule mwingine wa Cerelac hawezi kufikisha watu 10. Leo before tupige kura, wabunge wa UDA leo ambao wamekubali chama ya UDA katika bunge letu la Kenya ni wabunge 150. Na mimi nataka niwahakikishie, we are determined kujenga chama ya UDA mpaka izidi ile chama ya Jubilee tulikuwa nayo, kwa sababu tunaamini vile ya kujenga siasa ya kuunganisha Kenya ni kuendesha siasa kwa msingi na chama ya kitaifa ambayo haigawanyi na haiwabagui wa Kenya. Hauwezi kusema unataka kuunganisha Wakenya na unawapanga katika vyama vya kikabila. Then you are not serious about the unity of the nation. It takes a lot of commitment, a lot of sacrifice, and a lot of goodwill to build a national political party. And any serious politician in Kenya must attempt, must work hard, if they are serious about the unity of the country, to invest in building a national political party, however difficult it is. Many politicians for their corner. That is not how to unify the nation. The way to unify the nation is to work with leaders from across the political divide, from across communities, from across the nation, so that we can build a national political party where every Kenyan, irrespective of their community or the region or religion, they can feel comfortable and they can prosecute their issues within a national political party, and that is what we want to do with UDA, and we need your support. Tunakubaliana watu wa Nakuru jameni? Mtatusaidia kuunda chama ya kitaifa, si ndio? Tunataka kuunganisha Kenya, na katika chama ya kitaifa ndio tutaweza kuwa na nafasi nzuri ya kuunganisha taifa letu la Kenya. Jambo la tatu ningependa kuambia ni kwamba wakati tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tutabadilisha siasa ya Kenya iwe ni siasa sasa ya maendeleo, sio ukabila, sio kugawanya watu, sio chuki. Tulipanga mpango wa Big Four na tukasema awamu yetu ya pili from 2017 mpaka pale itakapofika 2022, tukasema tunataka kuinua wale watu wa chini. Tukaweka program ya housing ili itupatie nafasi ya kazi milioni 2, milioni 3 ya wale ambao hawana kazi. Tukasema tutaweka program ya kusupport kilimo ndio tuzalishe chakula, tupunguze gharama ya maisha na vile vile wakulima waweze kuwa na pesa mfukoni. Tukasema tutaweka program ya universal health coverage isaidie walio wengi kukabiliana na changamoto ya bei ama gharama ya matibabu hospitalini ambayo ina umiza wananchi wengi. Wengi wanauza mali yao kwa sababu ya kulipa madeni ya hospitali. Tukasema tutajenga bima ya kitaifa ya afya ambayo itashughulikia Wakenya wote. Na hiyo mipango yote ilikuwa ni katika hali ya kuinua wale walio chini ndio tuweze kutembea safari tukiwa pamoja. Bahati mbaya tena tukapata ajali, kukatokea rege na kukatokea kitu inaitwa BBI. Nyinyi mnanielewa? Eh? So wakati hii ajali ilifika, sasa ile program ya housing ambayo ingepatia plumbers, masons, carpenters, nani nani, hao watu wadogo kazi, ikasemekana hiyo sio priority, tusimamishe kwanza, twende tutengeneze katiba ipatikane kiti ya prime minister na deputy na nafasi ingine ya uongozi hapo mbili tatu hapo, na tugawane mamlaka, alafu turudi hapa kwa mahasla. Sasa hiyo program ikaendelea, tukajaribu kuwaambia tafadhali, tungefanya namna hii namna hii, wakakuwa na kiburi mingi na wakakuwa na fujo na vishindo na kifua. Sasa si mnajua vile ilipita huko kwa makaunti, ilikuwa inapita na hongo na nini na nini ikisafiri, ikafika bunge huko na vishindo na nini na nini ikapita. Lakini naye Mungu ni nani? Ha? Sio haraka yote mwisho ikasemekana ni unconstitutional, illegal, null and void. Tunaelewana? Ndio nilikuwa nasema tafadhali tupunguze kiburi, tupunguze hii madharau, tuheshimiane ili tuweze kutembea pamoja, kwa sababu Kenya hii ni yetu sote. Ama namna gani jameni? Si namna hiyo? Hakuna haja ya kusukuma watu na kifua. Hakuna haja ya kutumia vishindo na vitisho na threats, intimidation na blackmail kujaribu kusukuma Wakenya. Mbona tusijadiliane? Mbona tusikubaliane? Ndio juzi nilikuwa ninasema kwa wale ambao wametulazimisha wakati tumepanga mpango ya Big Four ya kazi ya watu ordinary, ya matibabu ya watu ordinary, ya kilimo ya wakulima ordinary, mkatuambia hiyo siyo ya muhimu, mkatupeleka hii safari ya kubadilisha katiba ipatikane prime minister na vyeo na kugawana mamlaka na hiyo ingine. Jameni, Kama mungekuwa watu wangwana, mungetuomba msamaha. Tuseme tu kweli, kwa sababu mumetupotezea miaka 4 tukifuata hewa ya rege na hii BBI ambaye sasa ni null and void, na 4 years imepotea. Hiyo 4 years saa hii tungekuwa tumefika at least vijana milioni 1 ama milioni 1.5 wanafanya kazi kwa housing. Saa hii tungekuwa tumekamilisha ile program ya mambo ya universal health coverage. Saa hii tungekuwa tunaongea mambo mengine ya wakulima. Lakini mumetupotezea hiyo wakati yote, lakini kwa sababu hamutaki kuomba msamaha, sisi tunawasamehe tu, kwa sababu hatutaki maneno. Lakini tunataka tuwaambie, please good people, tukiendelea hapa mbele, na ndio nataka niwaambie, ndio sababu tunasema safari hii hatuwezi kukubali ati watu watuambie kabla hatujatafuta kazi ya yule ambaye hana kazi, ati kwanza twende tubadilishe katiba tuongeze vyeo. Hapana. Tunaanza safari hii kabla hatujakubaliana vile tutabadilisha katiba tupate vyeo, kwanza tutakubaliana vile tutabadilisha uchumi, tuweke housing, nafasi ya kazi ya watu wadogo ipatikane kwanza. Kabla hatujasema tunaenda kubadilisha katiba ndio tugawane mamlaka hii na mamlaka ile, lazima kwanza tukubaliane vile tutaweka uchumi katika hali ambapo tunaweza kuempower yule mfanyibiashara mdogo, tukianza na mama mboga na wale wengine wote. Pesa ya serikali itapatikana vipi ili tuinue biashara zao ndio waweze kujisimamia na kulipa ushuru, ndio tuweze tutembee pamoja. Na kabla hatujaongea mambo ya watu viongozi, wacha kwanza tuongee mambo ya wakulima, tuwapangie vile tutazalisha chakula ya kutosha, ndio tupunguze gharama ya maisha, kila Mkenya aweze kuwa katika hali anaweza kujisimamia na kusimamia watoto wao. Hiyo ndio tunasema ni bottom up. Mimi nauliza nyinyi watu wa Nakuru, mnakubaliana na sisi tuanzie chini pale mahali mwenye hana kazi, kwanza tufikirie vile atapata kazi na tupange vile atapata kazi, na yule wa kufanya biashara ndogo, kwa sababu kazi ni kazi. Tuanze pale chini, yule anafanya biashara ndogo, tupange vile atakuwa kwa sacco, vile atakuwa kwa cooperative, tuwekee pesa waweze kufanya biashara, wasipigwe na jua, wasipigwe na mvua, wasipigwe na Shylock, waweze kufanya biashara ili tuweze kukuza uchumi pamoja. Na mnakubaliana na sisi ya kwamba tuanze kwanza, kabla hatujaongea yale mengine, tusaidie wakulima wazalishe chakula ya kutosha, ndio gharama ya chakula ikuje chini, ndio gharama ya maisha ikuje chini, ndio tuweze kupanga yale mengine baadaye. Mnakubaliana na sisi? Ndio tumesema safari hii, kabla hatujaongea mambo ya kubadilisha katiba, tunaongea mambo ya kubadilisha uchumi, na uchumi bottom up. Tunaelewana? Tumekubaliana? So ndio tunasema bottom up ni kusema tunaanza kwanza na yule ambaye hana kazi, tumpangie vile tutabadilisha uchumi apate kazi. Yule ambaye biashara yake ni ndogo, tumpangie sacco na cooperative ili tuweze kumwekea pesa aweze kuinua biashara yake. Na vile tunaweza kumsaidia mkulima azalishe chakula, ndio tuweze kupunguza gharama ya maisha katika taifa letu la Kenya, ndio tuweze kutembea sisi wote tukiwa pamoja. Tunakubaliana jameni? Tutatembea pamoja hiyo safari? Na hatusemi kwa ubaya, tunasema kwa sababu hapo ndipo tunaweza kuzalisha taifa ambayo kila mtu anajihisi kuwa Mkenya. Nimesikia watu wengi wanajaribu kusema, oh, unajua huyu hasla hiyo maneno anasema Haiwezekani. Mimi nataka niwaulize, si mimi na Uhuru Kenyatta tumejenga reli mpaka imefika Naivasha? Si tumejenga barabara mpaka imefika kilomita 10,000? Si tumeunganisha stima mpaka imefika watu milioni 8? Mnataka kuniambia kutafutia mtu mwenye hana kazi kazi na kuinua mama mboga ni kazi ngumu kuliko ile ya kujenga reli? Watu wawache mchezo bwana. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Yes. So watu watulize boli. Tunataka tutembee pamoja. Hii Kenya ni yetu sisi wote. Tuache madharau na kiburi, haiwezi kusaidia mtu. Tunataka tutembee hii safari tukiwa pamoja. Sawa sawa? Ndio mimi nawauliza kama watu wa Nakuru kwa heshima, tunataka tutembee hii safari tukiwa pamoja, tukiunganisha Wakenya na tukishughulikia wale walio chini, tusiwadharau na tusiseme ya kwamba kuna watu wamepangiwa na Mungu wawe maskini. Hapana. You know, we can all be something in this nation. Tunaelewana? Tumekubaliana watu wa Nakuru? Tutatembea safari hiyo pamoja. Mimi nataka nikubaliane na nyinyi. Na mimi nasema hapa kama kiongozi wa hii Hustler Nation ya kwamba sisi hatuna ubaguzi. Tunataka kila mtu haki yake ilindwe. Na vile mmesikia hapa viongozi wengine wakisema, mimi nataka niwaulize, yule unatafuta kiti ya MCA, tafuta na bidii. Yule unatafuta kiti ya bunge, tafuta na bidii. Na kiti ya women rep, na kiti ya governor, na kiti ya senator, na kiti ya rais, tafuta na nini? Na bidii. Sisi wote tumekubaliana ya kwamba hii chama ya mahasla hii, kila mtu anahesabika kwamba anaweza. Ile itaamua nani ni bora kuliko mwenzake ni kura ya mwananchi. Hauhitaji kujulikana na William Ruto. Hauhitaji kujulikana na mtu yeyote. Yule mtu wa muhimu sana ambaye inatakikana ujulikane na yeye ni huyo mwananchi hapo chini. Huyo ndio ataamua. Tunaelewana? Mimi nawaulizeni na tutahakikisha, nimewaambia we will build the largest political movement and party in Kenya, and we will build it on the foundation of fairness and equity, and everybody is going to get a fair treatment. Tunaelewana? So wale wote mnasimama, msikuwe na wasiwasi ati mimi Ruto hana namba yangu, sijui fulani hana simu yangu, sijui mimi sijulikani na ule. Usisumbuke hata kutafuta mtu ya kukujua. Tafuta ule mpigaji kura huko, hata huyo ndio ataamua maneno. Tunaelewana? Na tumesema, na mimi mwenyewe nimetangaza, nimesema yule ambaye anataka kushindana na mimi katika tikiti ya UDA ya kupigania urais anakaribishwa. Tutaenda kwa nomination, tutaamua. Wale wote ambao wanataka kushindana na governor, Senator Susan kwa kiti ya governor wasiogope, wakuje, watamenyana na Susan. Yule wanataka kushindana na Gikaria watamenyana na Gikaria. Sisi wote ni timu moja na tunaheshimu haki ya kila mtu, wananchi wakishaamua. Ile mimi nawaomba, tukishaenda kwa nomination free and fair, tukisha kuwa na candidate, huyo candidate mmoja, sisi wote tukubali ya kwamba asiyekubali kushindwa si mshindani, tuungane ili tuweze kusupport yule ambaye amepata tikiti ya UDA. Tutafanya hivyo jameni? We will make sure, take it from me, we will make sure. Na tutafanya nominations yetu tukiwa na nafasi, ndio kama iko matatizo turudie, ikiwa tena matatizo turudie mpaka haki ipatikane. Sijui kama tunaelewana, tuko pamoja? Mimi pia nataka niwaulize, kwa sababu tunataka siku ya nomination, hatutaki kugombana na watu. Siku ya nomination, mimi nataka nimuulize kila aspirant ambaye yako hapa na wale wako nyumbani, mahali ya kuanza kujipanga ndio ujue kama utapata hiyo kiti ama hautapata, ni kuanza kurejista watu kwa chama ya UDA. Mimi nimekuwa kwa hii siasa kitambo kidogo, eh? Kwa hivyo kama ni kufundisha, mi naweza kuwa mwalimu kidogo, kwa sababu naelewa kidogo, si namna hiyo? Kama wewe ni aspirant na hauwezi kupersuade supporter yako aingie UDA, hapo sasa uanze kujua umeanza kuanguka. Ukiona mtu anakuambia ati wewe usijali tu, mimi sitaki kuja chama yako, lakini nitakupigia kura, huyo amekunyorosha mapema. Vile utajua kama mtu anakuamini ni kwanza aamini ile chama uko ndani yake, then you can know huyo atakupatia nini, atakupatia kura. Na testing ya vile utapita ama kuanguka ni hapo kwa kuandikisha watu kwa chama. Unanielewa? Sasa nikuulize wewe MCA, iko wapigaji kura 20,000 kwa wodi yako. You cannot persuade 3,000 people wakuja kwa chama yako. Wewe uko na mpango kweli ya kushinda hiyo kura? Si unaona hapo tayari umekwama. Kwa sababu that's how it works. Hakuna miujiza kwa hii kitu. Huwezi usingojee tu ati oh, sijui itatokea alafu useme nini tibim, alafu upate. Hapana, lazima ujipange. Ala, siasa ni kujipanga my friend, hapa namna gani? So unaweza kujua mapema kama wewe ni wa kupita ama wa kuanguka just by the numbers. Ukiona umerejista watu, umefikisha watu 3,000, 4,000, 5,000, hapo unajua sasa unaanza kuweka press ups mzuri, kwa sababu unajua hapa mbele niko na nafasi. Lakini ukizubaa alafu mtu mwingine arejista watu kwa chama ajaze, kwani unafikiri mtu atarejista watu kwa sababu anakufanyia kazi kwa sababu wewe ni nani? Eh? Tunaelewana? Yes. Waswahili wanasema, my friends, Waswahili wanasema ukiona vyaelea imeundwa. Sasa ukiona chama imeelea, ujue kuna mwenye kuunda na hajakuundia wewe, amejiundia. Ala. Ama namna gani? Tumeelewana? So na mimi nataka sijui, unajua sasa mimi pia as a leader I want to help other leaders and I want to mentor other leaders, and that is why I am giving you hii free lesson kwamba vile ya kujipanga, anza kujipanga hapo kwa chama. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? So mimi ninataka tutembee safari hiyo pamoja, na mimi ninaamini ya kwamba tutafika. Watu wa Nakuru, mimi ninajua ya kwamba nyinyi mmefanya kazi mzuri na washukuru sana kwa sababu Nakuru inaongoza kwa registration ya chama ya UDA. Lakini tumekubaliana na watu wa Nakuru ya kwamba lazima tujaze watu 500,000 Nakuru County. Eh? Mtafanya Bwana Zakayo? Zakayo anasema tutakaza kamba. 500,000 ndio tujue tuko na more than 50% kwanza. Si namna hiyo? Kwa hivyo sisi wote tuharakishe MCA, nani aspirant, na hakuna mtu, sio lazima utafute coordinator Bwana Nguruna, hapana. Kila mtu anaweza kurejista wanachama, everybody. Wewe kona yako pale, tafuta hii registration ni online. Panga watu yako wa register watu online. Na online hakuna password ati iko na Nguruna ama iko na mtu fulani, hapana. Online is open. Tunaelewana? Mwingine anapitia hapa, mwingine anapitia huko. Jaza watu kwa chama, panga watu yako ndani ya chama kama hatua ya kwanza as a serious politician. Tunaelewana? Na mimi nataka niwashukuru. Nataka nishukuru Mama Susan Kwa kutusaidia na mambo ya registration. Nataka nishukuru wabunge wote wa Nakuru kwa sababu ya nimeketi chini na wao juzi, tumekubaliana sisi wote kuanzia kule Subukia, Bahati, Njoro, Molo, Naivasha, Gilgil, kule kwote tumekubaliana sisi wote tutatembea katika barabara hiyo ya kuunganisha Nakuru na kuweka watu wote ndani ya chama ya kitaifa ya UDA. Tunaelewana jameni? Mimi nataka tushirikiane hivyo na tuende pamoja. Hata huyu Gikaria mnajaribu kumuhangaisha hapo, Gikaria huyu hana makosa. Mimi ndio nilifanya makosa nikampanga akakuwa chairman ya committee ya energy. Sasa kwa sababu yeye ndiye alikuwa chairman, akachelewa chelewa kidogo kusema, unajua sasa wacha nipange pange hii kuunganisha stima, lakini ananipigia simu ananiambia niko napanga panga hapa, mimi nakuja. So huyu Gikaria ndio mwenyewe. So tuko na yeye 100%. Sawa sawa. Kwa sababu unajua Gikaria kwanza hata apende asipende, yeye ni hustler. Sasa hata kujaribu kwenda kujipendekeza mahali mengine ataambiwa hapana, wewe ni mtu jua kali, wewe toka hapa. Si namna hiyo? So mimi nataka niwashukuru sana watu wa Nakuru, nawapenda sana. Hata hii mambo ingine yote mnasikia kwa hii Kenya, msijali. Hii ni mambo madogo. Tunaelewana? Haya ni mambo madogo sana. Na kwa sababu unajua Mungu naye anatusaidia. Sawa sawa. Simulisikia kwanza walijaribu kusema oh, iko shida hapa ya sijui askari, sijui GSU, sijui AP. Mwisho wakasema ati hii makao haipaswi kulinda na GSU, inatakana AP. Hiyo ni mambo mzuri. What is the problem? Si hiyo ni sawa? So wakalete AP, sasa AP wanaendelea na kazi. Lakini sasa mimi sijakuwa deputy president last week. Si mimi nilikuwa deputy president from 2013. Na nimekuwa hapa from 2013. Sasa walichelewa wapi kujua ya kwamba sio GSU ni AP. Lakini mzuri pia wamerekebisha. Sasa tuendelee. Si namna hiyo? Na tena katika hiyo harakati yote sasa wameamua sio tena mambo ya security. Sasa wameenda kutangaza, wameenda kunisaidia kufanya lifestyle audit. Na wamenisaidia. Kazi kubwa watu walikuwa wananiuliza, sasa wamefanya wenyewe bila hata ya sheria wamenifanyia. Unajua nilikuwa nimefanyiwa lifestyle audit na magazeti, wakaandika Ruto ako na mali hii, Ruto ako na hii, Ruto ako na hii. Naye hawa watu wa OP wamekuja juzi wakaimprove ile ilikuwa imefanywa na magazeti. Sasa wameondoa vitu vingine hata haikuwa yangu, walikuwa wamesema 680, wameondoa hiyo kwa sababu ilikuwa uongo. Wameondoa Boulevard, ilikuwa uongo. Lakini sasa waliongeza ingine kidogo ambaye sio yangu, pengine nitawasaidia kwa sababu kwa properties 10 waliandika about 70% ni true, ile ingine si ukweli. Kama ile walisema ati mimi niko na 10,000 acres huko ya ADC, mimi sina. So hiyo waende watoe. Alafu tena niwasaidie kidogo, walisahau pia kuweka shares. Niko na shares 400,000 ya Safaricom, wangeweka hiyo. Na pia wangeweka kama kuna askari pia wanalinda huko, wangeongeza hiyo. Na tena walisahau kusema ile biashara yangu ya kuku, niliona wanaandika acreage. Sasa pale wangeandika iko kuku 200,000. Na wangesema huyu mtu anauza mayai 150,000 every day, shilingi 1.5 million. Hiyo wangeweka namna hiyo. Alafu wangemalizia waende wa bank wajue wako na pesa ngapi na iko loan kiasi gani. Sasa ndio wangemalizia hapo kwa hiyo lifestyle audit. Si namna hiyo ndio ikawa mzuri. So wamejaribu, si mbaya, wamejaribu kufanya hiyo lifestyle audit.
Ya William Ruto. So sasa wangeendelea sasa na hiyo lifestyle audit, tuende kwa mwingine, tuende kwa mwingine, iko namna hiyo, ndio maneno ikae sawa sawa. What is the problem? Tunaelewana? Lakini katika hiyo harakati yote ambayo wamenisaidia kufanya lifestyle audit, hata ingawaje wameongeza ingine kidogo kidogo, nitawatumia barua waondoe na waongeze hiyo shares kidogo na hiyo ingine ambayo walisahau. Oh, kumbe niko na shares tena 80,000 ya Kenya Airways, hiyo pia wangeongeza. So na pia kama kuna askari wanalinda huko wangeongeza hiyo. Hii maneno ni mzuri tu, iko shida gani? Kwa sababu unajua sasa, unajua Mungu, nasikia hiyo lifestyle audit hawakulala siku mbili wakipanga. So unajua saa zingine Mungu anatumia wale watu hawakupendi wakose usingizi wakikufanyia kazi. Ndio mnajua Mungu ni wa ajabu. Kwa sababu sasa hii maneno yote sasa imesemekana jana kule bunge, imesaidia mambo ngapi? Mambo tatu. Jambo la kwanza, wamejaribu sana kusema huyu William Ruto si maskini, lakini ni hustler. Na sasa unajua tumekuwa tukishinda tukijaribu kusema hii mambo ya hustler sio vita kati ya maskini na tajiri. Sasa hawa wametusaidia ndio ijulikane wazi, sio lazima ukuwe maskini ndio ukuwe hustler. Hustler is a different thing, na hustler haitakuwa vita kati ya watu maskini na tajiri. So wametusaidia katika hiyo kufafanua ya kwamba huyu William Ruto sio mtu maskini, ako na mali na yeye ni hustler. Kumaanisha sio lazima uwe maskini ndio ukuwe hustler. Hustler ni kumaanisha unaweza kupanda ngazi uende juu. Jambo la pili wametusaidia kwa hiyo maneno yote wamesema jana. So, nataka niwaeleze ndio muelewe maneno vile inaendelea, vile Mungu anatumia hii watu kutusaidia kwa hii program yetu ya Hustler. So ya kwanza wametuondolea vita kati ya watu maskini na tajiri, kwa sababu kama mtu mwenye mali kama mimi anaongoza Hustler Nation, kwani naweza kuongoza Hustler Nation ni ikuwe vita kati ya watu matajiri na maskini? Si mimi mwenyewe nitaumia? So hiyo tumeondoa. So there is no war between the rich and the poor. Hustler Nation is about something else. Jambo namba pili, wametusaidia pia ieleweke ya kwamba hii Hustler Nation ambaye tunazungumzia kama Wakenya, mbali na kukosa kuwa vita kati ya watu maskini na tajiri, hii Hustler Nation inamaanisha ya kwamba mtu kama William Ruto ambaye alienda shule bila viatu, viatu yake ya kwanza amevaa akienda form 1, na ile sio viatu hata ya Bata alinunua, alinunua ile ya Onyango inashonwa barabarani. Anaweza akapanda kutoka hapo chini mpaka akawa deputy president, mpaka mali yake ikaandikwa kwa magazeti, kumaanisha ya kwamba ile tunasema mtu wa chini anaweza kupanda mpaka akawa kitu katika taifa hili letu la Kenya. You don't need another explanation ya kwamba hii hustler narrative is about the Kenya of possibilities. That a man who did not have shoes and who bought his first shoes when he went to Form 1 from a Mr. Onyango can become the deputy president of Kenya. And newspapers can carry his story on headlines. That is the spirit of the Hustler Nation. That is the spirit we are talking about, that it is possible for us To create opportunity and chance for every child of every Kenyan to climb the ladder from where they are today as jobless people, that they can climb that ladder and one day occupy an office like that of deputy president, because this is a country of possibilities. Nyie mnanielewa? So unaona vile Mungu anafanya hii kazi. Sasa wale watu ambao hawatupendi pale, Mungu amewafanyisha kazi, hawajalala usiku mzima wakipanga vile watakuja kutueleza ya kwamba Hustler Nation sio vita kati ya watu maskini na tajiri, ya kuja kutuambia ya kwamba hii hustler narrative ni ya kusema ya kwamba unaweza kuwa mahali padogo, lakini Mungu anaweza akakupandisha. Sasa hatuna tena muda ya kuharibu ati tunajaribu kuambia watu mambo ya bottom up. Watu wa OP wametusaidia kuuza program na mpango ya bottom up. Bado mnahitaji explanation nyingine? Eh? Bado mnahitaji explanation nyingine? So hawa watu wote mimi nataka niwaambie shukurani sana. Asanteni kwa hiyo kazi mzuri mmefanya. Hiyo ya security mmefanya imeenda mzuri. Hii ya Hustler Nation mmefanya imeenda mzuri. Hii ya bottom up mmetusaidia explanation, mambo inakaa mzuri. Sasa hii Kenya itaenda hivyo. Tunataka kwenda hivyo. Na sasa tunawaambia, tunaelewana? Sasa tunawaambia sasa mpango ya serikali ya 2022 tunaanza pale kwa mtu mwenye hana kazi na huyo mwenye biashara yake ni ndogo, tukijua ya kwamba this is a nation of possibilities and we can grow every citizen from wherever they are, and they can reach the apex of society if we grant them and if we give them the opportunity through hard work to get there. And you don't have to be a son of anybody, and you don't have to engage in patronage. You only have to work hard. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Si mimi nashukuru wale watu wa Harambee House wamenisaidia, hii kazi imekuwa mzuri. Wamekamilisha lifestyle audit, ingawaje wameharibu kidogo hapa na pale, lakini wataenda kurekebisha, waongeze hiyo wamewacha nje na watoe hiyo ingine ambayo sio not supposed to be there. Alafu pia sasa wajue ya kwamba wametusaidia katika ile kazi tulikuwa tunataka tufanye. Tumeelewana watu wa Nakuru? Na unajua hawa watu wote si watu wabaya. Mimi niliketi chini na rais kufanyia interview huyu Matiang'i. So katika ile serikali mimi na rais tumejenga, tukamwajiri kazi. Shida tu kidogo amepata ni kiburi kidogo imeongezeka na madharau. Hiyo akiwacha basi tunaweza tu kuendelea mbele kama Wakenya. There is no problem. So mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimeshukuru sana. Tumekubaliana watu wa Nakuru.